Kama wewe ni mzazi na ungependa kufuatilia tena mwanafunzi wako kwenye taarifa zetu siku mida saa 3, pia tutakuwa tunaleta tena taarifa tu kuhusiana na vile siku imeweza kukua. School anthem ya ni wewe, sawa sawa.
Ee Mungu Baba twaomba.
Uibariki shule yetu Matili. Lengo letu ni kushinda kuwa viongozi wa nidhamu mbele wakati wote. Tuna nguvu, tamanio letu ni kuwa na masomo yaliyo bora. Matili yetu, talanta yote yakuza, twatafuta maisha bora. Utujalie uwazi, uvumilivu, kujiamini na zaidi kukuheshimu.
Unaweza jipigia makofi, unafanya kazi nzuri kabisa. Hiyo ni school anthem, mtazamaji, hiyo ni school anthem ya Matili Friends Senior School. Na umeweza kusikia hao wote hapa ni watangazaji, wameweza kutoka kwenye studio B, wamekuja kwenye studio A, na pengine tu kama uko na swali ambalo haujauliza kule, so that tuweze kusave on time, sio? Yeah.
Kwa majina ni John Wekesa. Nauliza hizi news za usiku kama saa 8 hapo tunakuwa tunalala, so unatangaza saa ngapi?
Saa 8 ya usiku. Umesema jina lako ni nani?
John Wekesa.
John Wekesa. John Wekesa, uliamka ukapata tuko live, sio? Ni sawa tu, ni sawa John. Unajua huwa tunasema newsroom ni 24 hours. Sawa sawa. Newsroom ni 24 hours. Wewe hata saa 10 ukiamka kama kutakuwa na breaking news utaipata. Hiyo ndio kazi ya wanahabari. Sawa sawa. Wanahabari ni kama kuwa daktari. Ukiwa daktari unakuwa on your toes anytime. Ukiweza kuitwa mahali kuna mgonjwa unaenda. Sawa sawa. Yeah.
Nataka kujua wakati nimeshamaliza shule alafu nimeshasomea wanahabari, sasa nishamaliza, nikienda nikitaka kuwa mwanahabari sasa kwa station, naweza chagua station yoyote.
Naam. Yes.
Sasa kama nimetaka kukuwa mwanahabari kwa hii station, naweza yaani mtachukua hatua gani ndio mniajiri? Unajua sitakuja tuna.
Anatoka Kakamega, kuna yule wa Trans Nzoia, kuna yule wa Kisumu. So my reporters ni wengi. So reporter akituma story kutoka huko anatuma ikiwa raw story, inamaanisha haijawekewa kitu chochote. Ukiangalia news unaonanga kukiwa na lower third. Kwa mfano kama rais, unaweza elezwa Rais Ruto ziarani Mombasa. Umeona? So those are some of the things ambayo huwa inafanyiwa ikiletwa sasa kwenye studio.
Shule inasimamiwa na bodi ya uongozi ikiongozwa na mwenyekiti Bwana Dickson Wafula Makinde pamoja na chama cha wazazi.
Kuna
Anasaidiwa na manaibu wake wanne ambao ni naibu wa utawala Bi Alice Katila, naibu wa masomo Bwana Edson Misiko, naibu wa nidhamu ya bweni Bi Emily Naliaho na naibu wa mipango maalum Bi Alice Wanderi. Pia kuna walimu waandamizi watano ambao ni Bi Jennifer Wandela, Bi Alice, Bi Florence Munoko, Bi Daktari Elizabeth Bisara Masoso, Bwana Tom Wekesa ambaye pia ni mkurugenzi wa masomo.
Very smart, umeweza kusikia umeuliza maswali mengi, na pia kuna group nyingine ambayo itakuwa inakuja. Kama ndio mara yako ya kwanza pengine unafungulia runinga ya Tandao, unashangaa what's going on. Tuko na wanafunzi wa shule ya Matili Friends Senior School ambao wameweza kutembelea studio za Tandao hivi leo. Na pia kama wewe ni mwalimu unatutazama sasa hivi, ungependa pia wanafunzi wako waweze kutembelea runinga ya Tandao, unaweza kuandika hii nambari ya simu ambayo ni 0701066991, 0701066991. Andika hiyo nambari chini, alafu tutaweza kukusikiliza, tutaweza kukupa masuala mawili matatu ambayo utaweza kupata, alafu wanafunzi wako pia wanaweza kurejea hapa.